DW Vijana na Uongozi.
Hujambo mpenzi msikilizaji, na karibu kwenye kipindi cha Vijana na Uongozi. Leo tumebahatika kumpata Rais wa Baraza la Wahariri nchini Kenya, Bi Zubeida Kananu, ambaye atatufahamisha mengi kuhusu utendakazi katika baraza hilo. Hujambo dada?
Sijambo kaka, kwema?
Kwema kabisa.
Naam, nashukuru.
Karibu sana, utufahamishe kuhusu nafasi ulionayo ambayo ni kubwa sana na unakuwa mwanamke wa kwanza kushikilia wadhifa huo.
Namshukuru Mungu na wahariri wenzangu kwa kuniaminia na kunipa hiyo nafasi. Kwa majina ni Zubeida Kananu ulivyotaja. Mimi ndiye rais wa Baraza la Wahariri nchini Kenya, ambalo ni baraza linaloleta pamoja wahariri kutoka mashirika ya kimataifa na vilevile ya humu nchini kuangazia na kutetea maslahi ya wanahabari na vilevile kukuza vipaji miongoni mwa wanahabari nchini Kenya kupitia mafunzo mbalimbali ambayo huwa tunayatoa kupitia ushirikiano na mashirika mbalimbali. Cha msingi letu kuu jukumu ni kutetea, kulinda na kukuza tasnia ya wanahabari nchini Kenya.
Hadi kufikia sasa unaweza ukasema kwamba umefanikiwa au umepata ufanisi wa kiasi gani katika baraza hilo?
Ni mwaka mmoja tangu uchaguzi kufanyika. Tuliingia katika afisi hiyo Aprili mwaka uliopita, na si rahisi, lakini tumefanikiwa kuyatekeleza mengi, ikiwemo kutoa mafunzo kwa wanahabari. Tumeandaa vikao mbalimbali na watu kutoka sekta mbalimbali kuona jinsi ambavyo tunaweza kubuni ule ushirikiano wa kukuza vipaji miongoni mwa wanahabari na vile vile wahariri nchini Kenya. Tumeingia barabarani pia kwenye maandamano, hasa tulipoona kwamba wanahabari nchini Kenya na si Kenya peke yake, wanahabari hata wa mashirika ya kimataifa walilokuwa wakiangazia maandamano nchini Kenya, madhila walioyapitia, ikatulazimu tuingie barabarani.
Umegusia kuhusu maandamano na bila shaka nafasi au dhima ya serikali ni kujenga mazingira bora. Unaweza ukasema serikali ya Rais William Ruto inafanya mambo kwa magumu au rahisi kwa utendakazi wa mwanahabari nchini Kenya?
Tangu aingie afisini zaidi ya mwaka mmoja sasa, hali imekuwa ngumu sana kwetu sisi kama wanahabari. Ni kitu ambacho kinanikosesha usingizi pamoja na viongozi wengine katika sekta ya wanahabari nchini Kenya, kwa sababu kila siku tunakabiliwa na changamoto tofauti na nyingine, matusi, kudhalilishwa, kukejeliwa. Imekuwa vigumu sana, na ndio sababu hata ile ripoti ambayo ilitolewa majuzi inaonyesha bado Kenya inafanya vibaya sana, iko na nafasi zile za mwisho ulimwenguni katika kudumisha uhuru wa vyombo vya habari.
Swala ambalo halikuwa hapo awali.
Naam, hali inazidi kuwa mbaya mbaya hata zaidi kila
Hata zaidi. Umegusia kuhusu maandamano na tunafahamu kwamba polisi walitumia nguvu kupita kiasi na wakati mwingine walikuwa wanavutana na wanahabari, na kuna kile kisa cha Nakuru ambapo mwanahabari alipigwa risasi na afisa wa polisi na tukaona mkiandamana. Je, kesi ya yule dada au yule mwanahabari imefikia wapi?
Kwa kufikia sasa kuna kesi mbili ambazo zimefikishwa kwa mamlaka ya IPOA ambayo inashughulikia utendakazi wa maafisa wa polisi. Mojawapo ya hizo kesi ni ile kesi kuhusu ile ambayo umeitaja, mwanahabari ambaye alipigwa risasi na maafisa wa polisi katika kaunti ya Nakuru. Vile vile kuna kesi kuhusu mwanahabari mkongwe Macharia Gaitho ambaye alitekwa nyara katika kituo cha polisi cha Karen. Kesi hizo mbili tayari zimefikishwa kwa IPOA na IPOA wamewasilisha faili ya Catherine ambaye ni mwanahabari aliyepigwa risasi kwa afisi ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka. Kwa hivyo tunatumai kwamba wataweza kupata haki, kwa sababu kulingana na ripoti ambayo imetolewa na shirika la Media Council of Kenya, takriban wanahabari 24 walijeruhiwa vibaya wakati wa maandamano. Changamoto ambazo tumepitia katika kuwasilisha kesi na kuhakikisha kwamba wale maafisa wanachukuliwa hatua ni kwamba baadhi ya wale maafisa ambao wamekuwa wakihusika wamekuwa wakijifunika, magari ambayo wanatumia hayana usajili na kadhalika.
Naam.
Na ndio sababu wakati ambapo tulifanya mkutano na wao wiki iliyopita tuliwauliza inakuwaje kwamba afisa wa polisi, naam, anaruhusiwa kutoka kituoni na kuingia barabarani kuwakabili waandamanaji huku akiwa amevaa sare za raia, amejifunika uso, amevaa barakoa, hajitambulishi.
Wale maafisa wa polisi hajulikani.
Na katiba iko bayana kipengee 49, wakati wa kumkamata mtu ni lazima ujitambulishe, umweleze wewe Ni nani, kwa kusudi lako la kumkamata ni lipi? Lakini hatujaona hilo likifanyika. Tumeona tu wanahabari wanajeruhiwa, na mara nyingi unapoenda unaulizwa mtambue yule afisa wa polisi, inakuwa ni vigumu.
Inakuwa ni vigumu.
Lakini ni tumaini letu kwamba wale maafisa ambao wamehusika wataweza kuchukuliwa hatua za kisheria.
Unapozungumzia hilo, tuliona kwamba mahakama iliamua kwamba ni kinyume cha sheria kwamba askari lazima ajitambulishe, askari lazima asivae barakoa anapokwenda kufanya kazi yake. Lakini tukiachana na hilo, kwamba kulipotokea maandamano ya Gen Z kushinikiza serikali ya Rais William Ruto ing'atuke mamlakani, tuliona akiita wanahabari kwenye ikulu kutangaza kwamba amefutilia mbali mswada wa fedha mwaka 2024. Hivi inakuwaje rais anatubeza au anabeza wanahabari, lakini anapotaka huduma zao anawarai tena kuwaita kutangazia umma? Unalizungumziaje hili?
Nakwambia inashangaza sana, kwa sababu mwisho wa siku kila mmoja ataenda pale, atusi wanahabari, aseme kwamba hatuhitaji wanahabari na kadhalika. Lakini kila wakati ambapo anataka kuhutubia umma ataita wale wale wanahabari, kwa sababu hakuna vile mtu atasema kwamba tunaweza kuishi bila wanahabari. Hatuwezi kusema kwamba tunaweza ishi bila vyombo vya habari, kwa sababu ndio njia ambayo imetambuliwa pia chini ya katiba. Tunapoangazia sura ya 4 ya katiba kuhusu haki za kimsingi, vyombo vya habari vimetambuliwa pale. Hakuna shirika lingine ambalo limetambuliwa chini ya Bill of Rights humu nchini Kenya. Wanahabari, haki za wanahabari, haki za kutangamana, haki za kujieleza, haki za kupata habari, zote zimeorodheshwa kuanzia kipengee 33, 34, 5, 6, 7 cha katiba ya Kenya. Kwa hivyo vyombo vya habari hauwezi kusema kwamba vinaweza kufutiliwa tu mbali kwa sababu hauridhiki navo. Kwa sababu katiba pia chini ya hicho kipengee 34 A na B inasema kwamba vyombo vya habari vinastahili kutekeleza wajibu wake bila mwingilio wowote wa serikali.
Naam.
Kwa hivyo tunaona bado hiyo hiyo serikali ndio inataka kuhujumu, kukandamiza vyombo vya habari, lakini mwisho wa siku wanapotaka kuhutubia wananchi bado wanaendea vile vyombo vya habari. Japo Wakenya wengi wameingia katika mitandao, na sio Wakenya peke yake, dunia nzima kila mmoja anatumia mitandao jamii kujieleza na kadhalika.
Mitandao ya
Lakini utaona kwamba hata kila siku kukiwa na maandamano na kadhalika, watu wataamini sana kile ambacho kinachapishwa katika vyombo vya habari vilivyosajiliwa kuliko vile ambavyo wanapata kwenye mitandao.
vyombo vya habari ni vya kimitandao.
Kwa hivyo mwisho wa siku ni kwamba vyombo vya habari viko hapa, na letu tu ni kuona kwamba vyombo vya habari vinaheshimiwa namna katiba ilivyoeleza.
Tuzungumzie kuhusu malengo ulionayo. Umeainisha mambo gani kuyafikia, kwamba ninapohitimisha muhula wangu kwenye baraza la wahariri nchini nitakuwa nimefanikisha malengo A, B, C na D au na kadhalika.
Naam, ni kukaza kamba zaidi katika training, kwa sababu tasnia ya wanahabari inakuwa na kubadilika kila kukicha. Nimepata nafasi ya kuzuru mataifa mengi ya kigeni, hususan taifa la Uchina, ambapo sasa hivi wanatumia AI, wanatumia ChatGPT na kadhalika. Sasa hivi tumeona kwamba kuna wale digital employees wanatumia AI kutoa matangazo na kadhalika. Kwa hivyo ulimwengu unasonga haraka sana. Kwa hivyo ni vile ambavyo unajiuliza ni vipi kama wanahabari tutabaki kuwa relevant katika jamii, tutazidi kutumia mbinu za kisasa na zinazokwenda na wakati katika machapisho yetu. Na pia serikali, kuna pesa ambazo wanadaiwa na wanahabari nchini Kenya na vyombo vya habari nchini Kenya. Tutazidi kufuatilia kwa sababu wanahabari wengi sasa hivi wamepoteza ajira, wengi wao hawalipwi mishahara kwa sababu vyombo vya habari vinategemea tangazo kuweza kulipa bills zake. Kwa hivyo ni vizuri kwamba kuwe na ule ushirikiano baina ya serikali na vyombo vya habari ili kuweza kusustain vyombo vya habari nchini Kenya na kuhakikisha pia kuna usawa katika nafasi za uongozi katika vyombo vyetu vya habari, kwa sababu tunapoangalia idadi ni ndogo sana ya wanawake.
Neno lako la mwisho tunapohitimisha kwa serikali ya Rais William Ruto.
Heshimu wanahabari. Heshimu wanahabari, heshimu utendakazi wetu, heshimu mashirika yanayochapisha habari nchini Kenya, heshimu katiba, kwa sababu hakuna ambaye anatekeleza wajibu wake bila kuzingatia sheria na katiba ya taifa.
Heshimu wanahabari na wanahabari si hatia. Maneno yake ya mwisho Rais wa Baraza la Wahariri nchini Kenya Bi Zubeida Kananu, kama vile tulivyokuwa tukimhoji kwenye kipindi cha Vijana na Uongozi. Kutoka kwangu Shisia Wasilwa, sina la ziada. Asante na kwa heri.